Na tukikubaliana hiyo ni sheria, uongo kweli? Tunaanza ni ya tumeleta wazo, mkilikubali ni sheria. Na tutawezaje kuona hela yetu yote imepatikana? Ni kwamba kila mtu hela yake 1,000 atakayetoa, japo tunajua kuna wengine watatupa, wako watu wameshachangia 300,000, 400,000, 500,000, milioni, wako watu, lakini tunataka kila mwananchi amiliki hiyo shule. Tofali moja unaweza kusema dogo, lakini kwa jumla yetu mtu akatoa tofali moja tayari anamiliki shule. Sasa kuna mtu anajiuliza itajulikanaje hela yangu niliyotoa? Sisi tunachukua majina na kila kata tutaweka darasa. Kuna mahali tutaweka madarasa mawili, kuna mahali madarasa matatu yanapungua, maana kata ni 14, si ndio? Tunadaiwa madarasa 31. Ina maana kila mahali kuna kata itapata madarasa matatu au mawili. Sasa ikipata mawili, nitajulikanaje kama nimechangia hela yako? Jina lako utalikuta kwenye ukuta. Kwenye ukuta wa kila darasa tutakalojenga tutaweka majina kwenye karatasi, tutalaminate kuhakikisha kwamba haifutiki. Tutatengeneza kioo, tutabandika pale, tutafunga. Asante sana. Na ukiwa umetoa 5,000, mtendaji akaleta 1,000, mimi na yeye, yeye na mimi, anaweza akaaga kazi kwa elfu hii moja. Utajitafuta kama kwenye kura tunajitafuta, tunajiona. Kwa nini kwenye kuchangia shule tusijione? Kwa hiyo mkakati wetu ni mzuri. Mimi ninatamani sana sana kuona watoto wetu wana amani. Anaondoka nyumbani anajua wazazi wanatujali. Kwa taarifa yenu, hao watoto mnaowaona wanajua kama mnawajali au hamwajali, wanajua. Na ndio maana akisoma akamaliza, huyo anahamia mji mwingine. Kwa nini? Hamkuweka nguvu katika kujali maisha yao. Sasa hiki tulicho nacho tukiongeze, tubadilishe, tujipe miaka 4 5, utaona matunda. Kwa sababu leo kuna watoto wako form 2 bado wanakaa wawili kiti kimoja. Tukimpambanua akakaa peke yake, tuna uhakika atafanya vizuri. Uongo kweli?